Rais wa Kenya William Ruto amesitisha mpango tata wa uwekezaji wa kampuni ya Adani iliyotarajia kuwekeza katika uwanja wa ndege wa Jomo Kenyatta nchini humo. Rais Ruto amemtaka waziri wa uchukuzi Davis Chirchir na wenzake wa nishati Opiyo Wandayi kusitisha mjadala unaoendelea wa ushirikiano kati ya sekta ya umma na sekta ya kibinafsi na Adani Group Holdings. Katika hotuba yake kwa taifa aliyoitoa bungeni Alhamis, mkuu huyo wa nchi alifichua kuwa agizo lake lilichanganywa na utoaji wa ushahidi usio na shaka au taarifa za kuaminika kuhusu ufisadi. Mpango wa utekelezaji wa kampuni hiyo inayomilikiwa na raia wa India wa kuwekeza katika uwanja wa ndege wa kimataifa wa Jomo Kenyatta nchini Kenya ni kuboresha uwanja huo na kuzidisha ushindani wake katika kanda ya Afrika Mashariki uliopingwa vikali na raia wa Kenya waliouona kama kuuza uwanja huo kwa mwekezaji wa kigeni. Hatua hii ya Rais Ruto inakuja huku mmiliki wa kampuni ya Adani bilionea wa India Gautam Adani akishtakiwa kwa ulaghai nchini Marekani katika mpango wa kutoa rushwa ya dola za Kimarekani milioni 250 sawa na shilingi bilioni 663 za Kitanzania. Jina langu ni Bahati Limo na hii ni Simulizi na Sauti.